Kati ya wagombeaji wote urais katika uchaguzi wa 2007, Kalonzo Musyoka ndiye aliyekuwa akivuta mkia katika kura za maoni. Katika mlo wa mchana na balozi wa Marekani Michael Ranneberger mwishoni mwa mwaka 2007, Kalonzo aligusia wasiwasi wake kuhusiana na afya ya Rais Kibaki katika kutetea muhula wa pili, akisisitiza kwamba kuna hatari ya kutokea mzozo katika zoezi zima la uchaguzi iwapo Kibaki atakumbwa na matatizo ya afya. Katika ufichuzi uliotolewa leo na mtandao wa Wikileaks, Kalonzo alipendekeza kuwa Rais Bush ampigie simu Rais Kibaki kumshurutisha Kibaki asipiganie muhula wa pili. Hapa Kalonzo alipiga hesabu kuwa iwapo Kibaki atasalimu amri na kujiondoa, basi kura za Kibaki zitamwangukia yeye, kutokana na kwamba jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Kalonzo ya mkoa wa Mashariki zimekuwa na uhusiano mzuri kihistoria. Mtandao huo wa Wikileaks pia unafichua kuwa Kalonzo alifahamu vyema kuwa hatoshinda urais mwaka 2007, ila alikuwa tu anajitayarisha kwa kinyang'anyiro cha 2012 akitegemea uungwaji mkono mkubwa kutoka upande wa Mlima Kenya. Wikileaks inasema Ranneberger alipomdadisi Kalonzo kuhusiana na mkakati wake wa kuwa rais, Kalonzo alitoa malalamishi tu dhidi ya mgombea wa PNU Mwai Kibaki na mgombea wa ODM Raila Odinga. Alidai kuwa kama Raila atachaguliwa rais atakuwa kama Hugo Chavez kwa sababu ya mwegemeo wa ujamaa aliopata alipokuwa mwanafunzi Ujerumani Mashariki wakati huo. Mtandao wa Wikileaks pia unasema kuwa katika mazungumzo yake ya kwanza ya ana kwa ana na Rais Kibaki Januari 21 mwaka 2008, Balozi Ranneberger aliripoti kuwa Rais Kibaki alikiri kuwa mazungumzo ya ana kwa ana na Raila ndiyo hatua ya kwanza kuanzisha mazungumzo ya upatanishi.
Your Excellency, the President.
Lakini Kibaki alikuwa na wasiwasi kuwa Raila hawezi kukubaliana naye kwa lolote, akisisitiza kwamba hawezi kuwa katika serikali moja na Raila kwa sababu ni vigumu kufanya naye kazi.
Huyu bwana unamjua?
Munira Mohamed, KTN Leo.
Oh. Now,